Yesu Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Namshukuru kwa hii neema amenipatia asubuhi ya leo, kaweze kuwa pamoja nanyi mahali hapa, tukaweze kujifundisha. Hata mimi nami bado nafundishwa na Yesu, tukaweze kujifundisha neno la Mungu ili tukaweze kupata kurithi ule uzima wa milele aliyotuahidia. Maana neno la Mungu linatuambia ya kwamba wanaomwamini Yesu Kristo hao wana uzima wa milele. Amina. Na sote tumekwisha kumwamini Yesu Kristo tukitarajia kwamba tutapata ule uzima wa milele.
Amina.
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 Lakini kupata ule uzima wa milele pia kunayo mitihani na kuna njia ambazo ni tuzifuate ili tukaweze kurithi ule ufalme wa mbinguni, ili tukaweze kupata ule uzima wa milele na hata uzima wa hapa duniani. Saa hii tuko mahali hapa pia tukaweze kuwa na uzima na afya njema. Amina. Kwa hivyo kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanastahili tuenende nayo, kama yale ambayo huwa tunafundishwa mahali hapa. Tunafundishwa mambo mengi mazuri, tukaweze kuwa na misingi mizuri, tukaweze kukulia huu wokovu wetu, tukajengwe. Nyinyi ni watoto wadogo na mmepata hii neema ya kuanza kumjua Yesu Kristo. Angalia,
Dadi, wewe ulikuwa unafanya nini?
Tulia, wewe umeenda mwenyewe. Tulia, msikilize chenye Mungu anaongea na nyinyi asubuhi ya leo. Amina.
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 Kila mmoja ako na kitabu chake hapa. Nataka tuende sote pamoja hapa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tuwakumbushe Mathayo 6:9 inasema aje kabla hatujaenda.
Baba yetu jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Ndio. Ndio.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tuwasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele.
Ndio.
Amina.
Neema.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele.
Ndio.
Amina.
Mjipigie makofi. Watoto wazuri, mnashika maandiko. Yesu awabariki sana. Amina.
Amina.
Sasa leo nataka tujifundishe jinsi ya kufanya mapenzi ya Mungu. Tujifundishe nini?
Jinsi ya
Kufanya mapenzi ya Mungu. Kutenda mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Yaani kufanya mapenzi ya Mungu ni kufanya nini? Ni kumpenda Yesu. Mwingine? Asante. Mwingine? Kama nini? Anataka Amina. Mwingine? Rama. Kufanya mapenzi ya Mungu ni kufanya nini? Kitu gani chenye ambacho anafanya kimpendeze Mungu ni nini? Victor.
Fanya kitu ambacho kinastahili Mungu kwa mapenzi.
Kama nini vile mfano? Maanake tumewafundisha sana mambo mengi hapa. Kama nini?
Kutii,
Amina.
kuzishika amri zake.
Amina. Hello. Patie moja. Maanake ni mambo mengi. Kumtukuza Mungu. Manu. Haleluya. Nyote mko sawa. Kufanya mapenzi ya Mungu na mwabudu Mungu, unatii wazazi, usiwe mchoyo, usiwe muongo, usiwe mtu wa kupenda vita, usiwe mtu mchoyo wa kunyima wenzako vitu hata kama uko navyo, usiwe muuaji, usiwe mtu mwenye wivu, mtu wa kupenda watu. Amina.
Amina.
Haya, fungua nami mwenye Biblia, kama uko na Biblia yako, fungua.
Mathayo Mtakatifu. Kama huna kitabu, uko na daftari yako, andika maandiko. Yule anayejua kuandika, kuna kidogo ambao hawajaweza kuandika, lakini kama unajua, una kitabu chako na kile haya maandiko yatakusaidia. Mathayo Mtakatifu mlango ni wa 7. Mlango wa 7 mstari ni wa 21. Wa kuandika andike. Mathayo Mtakatifu mlango wa 7 kuanzia fungu la 21 linasema, Victor.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Amina. Rudia tena. Msikilize, maanake kuna maswali hapa.
Kwa sauti.
Soma kwa sauti na nyinyi msikize makini kabisa, maana kila mmoja atamuuliza swali.
Mathayo mlango wa 7 mstari wa 21 nasema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio. Amina. Keti, asante. Neno asubuhi ya leo kutoka kitabu cha Mathayo Mtakatifu, mshike hiyo. Mlango ni wa 7 fungu la 21 linasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana. Linasema kwamba si kila mtu, si wale wote wanaosema Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Si mtu yule anasema kwamba mimi nimeokoka naenda mbinguni, mimi nimekombolewa, eh? Mimi nampenda Yesu, eh? Atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Si kila mtu, sote tuko hapa, lakini si kila mtu. Amina. Amina.
Amina.
Neno linasemaje?
Si kila mtu
Ehe.
asiyempenda
Si kila mtu asemaye,
Bwana, Bwana.
Bwana Bwana.
Mtu aniambiaye Bwana, Bwana.
si kila mtu asemaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Mmesikia? Mmeshika hiyo? Si kila mtu anayesema mimi nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana, na ushuhuda mwingi ya kwamba yeye ataingia katika ufalme wa mbinguni.
Mbinguni.
Bali unajua ni yeye atakayefanya nini? Bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Bali ni nani huyu atakayeingia katika ufalme wa mbinguni?
Afanye mapenzi
Afanyaye nini?
ya Baba yangu.
Ndiye atafanyaje?
Mapenzi.
Ataingia katika ufalme wa mbinguni, anayefanya mapenzi ya Baba yangu. Yesu Kristo huyu anazungumza huyu na wanafunzi wake, anazungumza neno lenye uzima. Anatupatia neno ili tuenende na hili neno ili tukaweze kuingia katika ule ufalme wa mbinguni, tukaweze kurithi ule uzima wa milele aliyotuahidia. Lakini anajua katika kusanyiko, katika watu wanasema kwamba wameokoka, anajua ya kwamba kunao wengine wanamwambia Bwana Bwana, sawa, wanaosema ya kwamba mimi nimeokoka, lakini yeye anajua kwamba hawataingia katika ufalme wa mbinguni. Haleluya!
Amina.
Kutotenda mapenzi ya Bwana ni kufanya nini? Kutofanya mapenzi ya Mungu ni kufanyaje? Maanake hapa tumesema kwamba kufanya mapenzi ya Mungu ni kufanyaje, mkasema hapa, si ndio? Sasa wale ambao hawafanyi yale mapenzi ya Mungu, hawafanyi yale ambayo yanampendeza Mungu, ni kitu gani na kitu gani? Nini kile ambacho unakifanya ambacho hakimpendezi Mungu kinamkasirisha ni kufanyaje? Moja,
Nyimbo za shetani.
kuimba nyimbo za shetani. Mwingine
Usikomtii Mungu.
kutomtii Mungu. Ehe, Victor.
Kutukana.
Kutukana. Yes. Dama.
Uchoyo.
Amina. Makofi kwa Dama. Pigeni makofi msimuonee wivu. Mwingine Na wewe mwisho hapo. Kutukana, ndiyo, mpigeni makofi. Jina lako naitwa nani mama? Eunice. Na wewe?
Lina.
Lina. Ehe.
Usilitaje jina la Bwana
Mungu wako bure. Amina, makofi. Kuiba, makofi kwake. Amina. Kupigana, yes, makofi kwa Yesu. Watoto wazuri. Najua kweli. Dorcas, tumsifu Yesu. Habari ya leo? Mbona umechelewa mama? Karibu. Nyinyi ni watoto wazuri mnaoshika. Sasa hapa neno linatuambia ya kwamba watakaofanya mapenzi ya Mungu hao ndio watakao upata ule uzima wa milele. Kwa hivyo sisi tumefundishwa mambo mengi hapa, walimu walikuwa wakitufundisha kwamba usiibe, usiwe na wivu, tuache hasira, tuache ugomvi, tuache fitina, tusiwe watu wa tamaa mbaya, wivu, kutukana, tusiwe watu waongo, kila mmoja aseme kweli na jirani yake. Kwa hivyo haya tuyashike.
Kweli na jirani yake.
Kama Yakobo hapa anasema ya kwamba tusiwe wasikiaji wa neno tu, bali tuwe nini? Haleluya. Yakobo anasema tusiwe wasikiaji wa neno bali
Watendaji wa neno.
tuwe nini?
Watendaji wa neno.
Amina, mjipigie makofi. Tuwe watendaji wa neno. Kwa hivyo hili neno lenye mnahubiriwa hapa, hili neno tunalolihubiri mahali hapa, hata sisi nasi pia linatupasa tuenende kwa hilo neno, ili nasi tukaweze kuingia katika ule ufalme wa mbinguni. Maana sisi nasi pia hatujakamilika, sisi nasi bado tuko katika ile safari na kujitakasa. Amina, amina, Amina.
Amina. Amina.
Kwa hivyo tukaweze kuacha hayo yote ili tukaweze kumpendeza Mungu, na Mungu anapopendezwa na sisi, basi ile siku ya mwisho ile, hakika wewe na mimi tutaingia katika ule ufalme wa mbinguni, tutarithi ule uzima wa milele. Kule hakuna kufa tena. Hapo utakufa mwili, lakini roho itakuwa iko hai. Maana lazima kila mmoja ataonja nini? Mauti. Lakini ni uwe mtu wa kufanya mapenzi. Uwe mtu wa kufanya nini?
Mapenzi
Mapenzi ya Mungu. Ukifanya mapenzi ya Mungu haya tunawaambia msiyafanye, basi wewe na mimi tukiacha hizi tabia mbovu, haya ambayo hayampendezi Mungu, hakika sote nasi tutaingia paradiso. Tutaenda kaa pamoja na yeye, kama ule wimbo wetu tulikuwa tunaimba pale huko kwa baba yetu huko tulikotoka. Tutaenda furahi pamoja na Yesu tukishangilia.
na Yesu. Shangilia.
Sasa tuache ule uovu wa kila aina ambao Yesu mwenyewe hataki. Haleluya.
Amina.
Tutende yale yanayompendeza Mungu. Ndiposa hapa akasema si wote, kwa sababu aliangalia hapa kanisani kuna wengine wako kanisani wanavunja watu mioyo. Kuna wengine wako kanisani hao ni warongo. Kuna wengine kanisani hao ni watu wenye chuki, wenye hasira, hawana msamaha. Hata mwenzake akimkosea hawezi kumpa msamaha. Hata akiomba msamaha yeye hapeani msamaha, haachilii. Akajua hawa watu wako humu humu, lakini hao hawataingia kwa sababu hawafanyi mapenzi ya Mungu, kwa sababu hawalifanyii neno kazi. Wanafanya kuja kusikia neno na kuliacha hapo.
Amina.
Akitoka hapo nyumbani kule hamheshimu mama, hataki kusaidia mama. Haleluya.
Amina.
Sasa akajua hawa hawataingia. Sasa wewe na mimi tujibidishe, tujitie nguvu. Watoto wadogo tujitie nguvu, tukulie hili neno la Mungu, tulifanyie kazi tunalofundishwa mahali hapa. Uhakikisha haliendi bure hilo neno, unalifanyia kazi.
Amina.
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 Unalifanyia kazi hilo neno, likae ndani mwako, litakusaidia hata wakati umeshikika na jambo fulani, unakumbuka siku fulani mwalimu fulani alitufundisha hivi na hivi. Basi huyu ananiambia eti twende kule dukani kwa yule mtu, twende tukachukue zile fagio au tukachukue zile peremende pale mwenyewe ameziandaa. Utasema hii si maandiko. Sasa pale utapona. Lakini sasa kama hushiki haya maandiko uyafanyie kazi, utasema twende tukachukue nawe zile biskuti tugawanye gawanye, alafu sisi tuishie zetu. Sasa unamkosea Mungu.
Mungu, ambavyo sivyo. Kama watoto wa Mungu tusiwe na tabia hizo. Mtu kama anafanya mwambie tabia hiyo ni mbaya. Uongo ni dhambi, ugomvi ni dhambi. Shauri zako, mimi sitafanya hicho kitendo. Unaruka kabisa. Amina. Sasa mtakuwa watoto wazuri mnaopendwa na Mungu.
Amina.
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 Aya 22 anasema wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo atakapowaambia dhahiri, siwajui ninyi kamwe. Ondokeni pangu ninyi mtendao maovu. Ni kwa nini siku hiyo ya hukumu wewe hapo Elina usema kwamba mimi nilikuwa nikienda kanisani, mimi naenda kanisani, nasimama pale mbele, natoa vifungu pale, ninafagia kanisa, ninawahubiria watu hili neno, lakini kwa nini akwambie ondoka mbele zangu, sikujui wewe mtenda maovu? Unafikiria Elina atakuwa anafanya nini mpaka akataliwe na Mungu? Kutakuwa ni kitu gani ambacho Elina anakifanya kile ambacho kilikuwa kimemkasirisha Mungu ndiposa ambiwe sikujui wewe mtenda maovu? Na yeye alikuwa na hudumu tu kawaida, kwa ibada hakosi. Amina.
Amina.
Nataka munisikilize. Ni kitu gani ambacho Elina Mungu atamwambia ondoka mbele yangu, sikujui wewe mtenda maovu? Na Elina mwenyewe kila Sunday hakosi. Jumamosi anakuja kwa mafundisho, hata akiwa nyumbani anawahubiria wenzake pale, hata kuomba anajua kuomba. Lakini kwa nini hiyo siku ambiwe Elina sikujui, au Dibora sikujui? Kama mimi aseme Dibora sikujui, ondoka. Mimi nilikuwa nikifundisha watoto wako neno la Mungu. Leo mbona nasema kwamba hunijui? Ni kwa nini? Dibora atakuwa anafanya nini kile ambacho kinamkasirisha Mungu ndiposa ambiwe sikujui na atupwe nje, badala ya kwenda kurithi ule ufalme wa mbinguni, badala ya kwamba Dibora akaweze kurithi ule ufalme wa mbinguni au kosa, kutakuwa kuna mambo gani yenye Dibora ameyafanya ndiposa akasema kwamba siwo?
Si wote wamwitao Bwana
Sasa watu wanakuja kanisani, wengine wanahudumu kweli, wengine ni waimbaji wazuri, wanaombea watu wakipona, lakini ndani yake yule mtu Mungu ameona kwamba kuna uovu ndani yake ambao sasa umeweka kiambazi, Ameweka kiambazi cha kwamba
kuingia mbinguni.
hawezi, mlango shafungwa kwa sababu yeye ni mzito na ule mlango ni mwembamba. Yeye amebeba watu. Dibora huyo amebeba watu. Dibora amejawa na hasira. Anafanya huduma lakini ana hasira. Akikoselewa na mwenzake hasamehe, au akisamehe namwambia tu nimekusameha tu Ezekiel, lakini ndani ya moyo wake bado. Maanake akimwona Ezekiel roho inapasuka. Akimwona Ezekiel anasikia kukasirika ndani ya moyo wake, hajaachilia. Sasa Dibora hapa atatemwa, Elina hapa atatemwa, Dama atatemwa, na yoyote yule atatemwa, yule ambaye atakuwa hazingatii neno la Yesu Kristo. Utaambiwa sikujui, wewe ni mtenda maovu, ambayo itakuwa ni hasara. Miaka yote hiyo umekulia wokovu tangu mtoto, sasa tunafundisha neno, alafu hiyo siku ya mwisho uwe utakataliwa, ile huwa ni aibu na itakuwa tumepata hasara, aidha wewe na mimi. Lakini sisi ninaamini ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi na atatusaidia. Tutaendelea kushika haya mafundisho, tutaendelea kushika hili neno ambalo tunalihubiriwa, tulifanyie kimatendo, ili nasi ile siku itakapofika tukaweze kuingia katika ule ufalme wa mbinguni, tukarithi ule uzima wa milele. Watu wakiwa wanaenda jehanamu, sisi tunaenda paradiso, tunaenda kushangilia pamoja na Yesu Kristo. Si hiyo inapendeza hiyo?
Amina.
Tumpigie makofi Yesu Kristo.
Amina.
Tumpigie makofi Yesu Kristo. Kwa sababu anatupenda, ndiposa ametuletea hili neno tukaweze kujirekebisha. Kama tulikuwa tuna hizo tabia, hizo mbovu mbovu, hizo tabia za urongorongo, hizo tabia za kuibaiba, hizo tabia za chukuchuku, hizo tabia tufanyaje?
Tuache.
Tuziache. Ndiposa anatupenda, ametuletea hii neno ili turekebike, Kuenenda katika zile njia zinazompendeza Mungu. Amina.
Amina.
Inapendeza kabisa. Tumpigie makofi Yesu Kristo. Naamini kila mmoja ameshika. Naamini kila mmoja amesikia hii ya kwamba wanaofanya mapenzi ya Mungu ni kina nani?
Ndiyo.
Huwa wanafanya nini hao wanaofanya mapenzi ya Mungu?
Upendo, utiifu, unyenyekevu.
Ehe. Wengine mbona mmenyamaza?
Ukarimu.
Ehe. Nasikia mnashika kabisa. Mtiifu, muwe na heshima. Penda mwenzako hata kama hakupendi mpende hivyo hivyo. Pende hivyo hivyo. Unajua wengine huwa hawapendi wenzao, lakini wewe kama hakutaki mpende hivyo, ukimwona msalimie hivyo hivyo, usimchukie.
Amina. Amina.
Sasa ushirika wako na Mungu unakuwa ushirika mzuri. Utapendwa na Mungu. Haleluya.
Amina.
Hiyo inapendeza kabisa hiyo.
Amina.
Angalie kitabu kingine. Fungua Warumi 2, Warumi 2:13. Warumi mlango wa 2 fungu la 13.
15.
13.
Warumi 2:13 inasema, kwa sababu sio
Amina.
Wale.
wale waisikiao sheria wala wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale watendao sheria watakaohesabiwa haki.
Hesabiwa haki. Amina. Asante. Hili neno ni sawa tu na hilo. Kama wewe hutendi haki, hutahesabiwa. Ukiwa mtendaji wa haki, wewe utahesabiwa haki. Wewe utapata kibali mbele za Mungu. Haleluya.
Amina.
Ukiwa mtendaji wa sheria, mtendaji wa neno la Yesu Kristo, unazishika hizo amri za Yesu Kristo, unazifanyia kazi hizo amri, usiziache.
Amina.
Maanake uzima wa mwanadamu uko ndani ya hizi sheria, kama hamuelewi. Enyi watoto wa Mungu, uzima wa mwanadamu, uzima wako, uzima wangu uko katika neno la Mungu, uko katika neno la Mungu.
Mungu. Mungu.
Tuzishike zote zimewekwa katika hizi sheria, hizi amri 10 za Mungu. Tuwe watu wa kuzizingatia sana hizi. Hata ukiwa nyumbani wewe ukiwa unaona umeboeka, chukua Biblia yako tu, soma, pitia hiyo Kutoka 20 hapo, zisome kabisa, zijae jae, alafu unazifanyia kazi, unazifanyia kazi. Unakuwa mtu wa kumwabudu Mungu. Usijichanganye na miungu, usijichanganye na kwenda kwa madaktari, usijichanganye kwenda kwa waganga. Unaiheshimu siku ya Sabato, unaitii, waheshimu wazazi wako na mama yako, siku zako ziongezeke. Usiibe, usiue. Sasa unazishika zile, maana unaambiwa watendaji wa sheria watahesabiwa kuwa haki. Maanake Yesu Kristo mwenyewe ni haki.
Haki.
Kwa hivyo kama Yesu Kristo ni haki na wewe unatenda matendo ya haki, kwa nini basi usiingie mbinguni wewe? Nimeona mimi ile shilingi 10 pale nikachukua, nikaenda kuchukua viazi mimi nikakula. Kuwa wazi, be open. Mama ameuliza kweli nani amechukua hii kitu fulani hapa nilikuwa nimeweka huu mkate, nani ameukula? Dama mwambie mama ni mimi, nilikuwa nasikia njaa. Hata kama utapigwa lakini umesema ukweli.
Kweli.
Na huo ukweli sasa ndio uzima. Unamwambia ule ukweli kwamba mimi nimechukua kweli, mama nisamehe, na mama atakusamehe. Hiyo inapendeza, lakini eti
Mtumishi, twakusalimu kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Karibu na Yesu akutie nguvu.
Amina.
Mnaendeleaje?
Salama na Yesu.
Nyinyi ni wapole, nyinyi ni wavumilivu, nyinyi ni wanyenyekevu, eh?
Amina.
Si ndio? Nyinyi ni wapole. Mathayo 6:9. Haya, tuanze
Mathayo mlango wa 6 mstari wa
kidogo, tuanze kwa pamoja. Mathayo mlango wa 6, sauti, eh?
Mfungue sauti, toe sauti.
Mathayo mlango wa 6 mstari wa 9 inasema, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele.
Eh. Ehe. Yes. Ehe. Ehe. Eh.
Amina.
Makofi mazuri, inapendeza. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 14. Neema.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele.
Ehe. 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 Amina.
Amina.
Makofi tena kwenu, mko sawa, mnaendelea vizuri. Haya, kitabu cha Mwanzo kwa Kizungu. Mwanzo.
Genesis,
Nataka sauti zote. Mwanzo.
Genesis, Genesis, Exodus, Exodus, Leviticus, Leviticus, Numbers, Numbers, Deuteronomy, Deuteronomy,
Mwanzo. Kutoka. Kutoka. Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi. Hesabu. Hesabu. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Mhubiri.
Exodus,
Sote kwa pamoja, Mhubiri.
Ecclesiastes, Ecclesiastes,
Mhubiri. Matendo ya Mitume. Acts.
Acts,
Matendo ya Mitume.
Acts.
Mnasahau eh? Wacha kesho nije na fimbo, leo wacha niende. Mbarikiwe sana dada, endelea.
Haya, mkae watoto wazuri. Mmepiga hatua, mmepiga hatua.
Wewe.
Mungu awabariki sana.
Songea mwenzako wewe.
Haya, utulivu, tuendelee na Warumi wetu 2, Warumi 13, ya kwamba anasema kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, si wale wanaosikia neno la Mungu ya kwamba wana haki.
Wewe wewe.
Wanasikia tu lile neno la Mungu, lakini wakitoka hapo wanafata mambo yao. Sasa hawa hawana haki mbele za Mungu kwa sababu wanaenda tu kujionyesha pale kanisani, kujulikana ya kwamba tu Dibora amekuja kanisani, lakini akitoka Dibora hana chochote, hajashika neno lolote, na akirudi anarudi kwake nyumbani hivyo hivyo venye amekuja, hana mabadiliko yeye.
Amina. Amina.
Kama ni hasira ako nazo, kama ni choyo ako nacho, kama ni wivu ako nao, kama ni tamaa ako nazo. Sasa mtu huyu hana haki, hutahesabiwa haki mbele za Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni wa haki. Mungu wetu hana upendeleo, anatupenda sote. Sasa ni wale watakao kuwa wanaenenda katika haki, watakao kuwa wanashika neno la Kristo.
Na Mungu.
Sasa hao watahesabiwa haki, lakini wale ambao sasa wanakuja wakienda wanafanya mambo zao, hawamtaki Mungu, wako wanaonekana ya kwamba wako wanampenda Mungu, lakini hawako katika njia za Mungu, manake hawalifanyi kazi lile neno la Mungu likazaa matunda.
Wewe.
Haleluya!
Amina.
Sasa hawa wanaambiwa hawatahesabiwa kuwa na haki mbele za Mungu.
Haki.
Hawa hawataweza kurithi ule ufalme wa mbinguni kwa sababu wanamuudhi Mungu. Haleluya!
Amina.
Wanaenda kweli kanisani, huduma wanazifanya, lakini wana mambo yao ficha huko ndani ambayo wanayafanya, ambayo ni ya siri, ambayo wewe na mimi hatuyajui.
Amina.
Lakini Yesu aliye juu, anayejua chunguza moyo wa mwanadamu, anayejua njia zetu, anajua kwamba Dibora ana upungufu hivi na hivi, ana hili na hili, ako nalo, anamtumikia kweli, lakini hafai, Hana haki kwa sababu ana hivi na hivi na hivi, hizi tabia mbovu. Hii ni mchoyo, ni muongo. Ni bora hutaweza kuhesabiwa kuwa na haki. Victor, hutaweza kuhesabiwa kuwa na haki. Kwa hivyo tuache haya mambo yote ambayo hayastahili. Tushike neno la Yesu Kristo tunapofundishwa mahali hapo, watoto wazuri. Venye mkiulizwa mnasimama pale na present vifungu. Sasa vifanyeni kazi vile vifungu, na hatimaye mtaibuka kwamba mumeingia katika ufalme, mtakuwa washindi. Mtaimba pamoja na Yesu Kristo mkishangilia. Tukishangilia tutakapokuwa tumeshinda haya ya dunia hii. Maanake dunia hii ina mambo mengi siku hizi, tamaa nyingi. Unaona mambo mazuri mazuri, lakini ni shetani anakudanganya tu uone yale ya kule nje ni mazuri kushinda kumfuata Mungu, kushinda kulifuata neno la Yesu Kristo. Tunafuata mambo ya ulimwengu na kuigiza. Watu wanajirembesha, watu wanasuka, wanafanya hivi, ni waongo, wasingiziaji, na tunaona tu hao wako sawa, lakini ni njia tu ya shetani kuziba mwanadamu asipate kuona ule uzima ambao Mungu ametukirimia. Sasa tunapata wengine kweli tuko kanisani, lakini tunafuata wale wa kule nje, tunaenenda katika zile njia ambazo hazimpendezi Yesu Kristo. Haleluya! Yesu Kristo ana wivu. Amina. Hataki bibi yake wewe na mimi tuwe tutapotea.
Amina.
Ndiposa anatuongelesha kupitia neno lake. Amina.
Amina. Amina.
Anatuongelesha kupitia hili neno lake tukaweze kurekebika. Maanake hili neno alileta ili tukaweze kubadilika. Ukijiona kwamba leo tumefundishwa tusiwe waongo, tusiwe wachoyo, tutende mapenzi ya Mungu, fanya hivyo hivyo. Lakini kama sasa hutafanya, hiyo ni shauri yako. Lakini yeye amekuonyesha ile njia ya kwamba usikose ile mbingu, usikose kurithi ule uzima wa milele.
Njia.
Maanake tuko hapa duniani, kuna vifo viwili, kifo cha mwili na kuna kifo cha rohoni. Sasa wewe kama wewe si mtu wa haki, utakufa vifo viwili. Utakufa huu mwili utakapokuwa umekufa hapa duniani, unakufa mwili, hata hiyo roho nayo pia inafanyaje? Inakufa. Lakini yule anayetenda haki, yule anayeshika neno la Mungu, yule anayefanya mapenzi ya Mungu, hata japo lala mwili huu, lakini ile roho, ile nafsi iko hai. Hata amelazwa pale, watu wanalia, lakini yeye hata anasifu huko. Huko anasifu kabisa, anaomba huko, anashangilia, yani amekaribishwa na Yesu huko, na wale mitume walioshinda kina Paulo huko wanashangilia huko, kina Ibrahim wanashangilia pamoja, watu wanalia, lakini wewe uko hai katika ile nafsi. Sasa tuitetee sana ile nafsi yetu nayo isife. Amina. Au ni nani anayetaka kufa vifo viwili hapo?
Amina.
Hakuna, si ndio? Si ndio?
Yes.
Kila mmoja anataka kwenda mbinguni.
Mbinguni.
Kila mmoja anataka kupata ule uzima wa milele, uzima wa kare na kare, uzima huo hauna mwisho.
Milele.
Amina.
Amina.
Sasa ndiposa anatuletea hili neno, tujirekebishe, tuache uovu, tuache matendo yasiyostahili. Watoto wadogo tusiwe wachoyo, tusiwe watu wa kupenda kupigana pigana. Hiyo tabia nimeiona na nani na nani wenye walikuwa wanafukuza nabii.
Huyu na ule.
Muache hiyo tabia, si tabia nzuri ya mtoto wa Mungu. Kupigana pigana hakuna. Mwenzako akikukosea mwambie nisamehe au muachilie tu, si ndio baba? Usio mtu wa kupiga piga ngumi. Hiyo tabia ni ya wale wale, hiyo si tabia nzuri. Na hata ukiona mnafukuzana hata wenzini wengine pia wanawashangaa, nashindwa, kwani hawa wanao ni vipi hawa wanapigana pigana? Mwenzako kukosea tu mwambie pole, nisamehe, yaishe. Mnafuata kucheza vizuri, watoto wazuri, mnawapenda, mnapendwa na Mungu, mnapendwa na wazazi wenu. Haleluya.
Amina.
Si huwa inapendeza hii. Sasa tuache hizi vitabia vidogo vidogo hivi. Tuenende vizuri, muwe na misingi mizuri. Hili neno linawapatia ule msingi ya kukua katika ule wokovu. Sisi wakati wetu wa Sunday school hata ulikuwa sana kule, ulikuwa sana ni kuimba tu, si sana eti kufundishwa kama vile mnavyofundishwa nyinyi. Ilikuwa kule ni kusifu tu na kucheza kwingi basi. Lakini hii mmepata neema. Kwa hivyo hii neema msichezee. Watoto wangu, neema msichezee. Yale tunayowafundisha mahali hapa muyazingatie.
Amina. Karibu. Muyashike.
Amina.
Amina. Karibu. Samson hayo. Muyashike haya maneno, muyafunge ndani ya mioyo yenu. Ukiwa umeketi, una kazi, umetoka shule, tafakari, juzi tulifundishwa nini na ticha fulani, ticha Debora alitufundisha hivi na hivi, kitabu gani, kitabu fulani. Tulifundishwa Mathayo 7:21 kwamba si wote watakao ingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni wale watendao mapenzi. Je, mimi ninafanya vipi? Hayo nayafanya yanampendeza Mungu au ni vipi? Unatafakari, unatafakari, lile neno linakuingia ingia, linakuingia ingia. Kama kulikuwa kuna vitabia tabia ambavyo havipendezi Mungu, unaacha. Mwambia kweli Mungu, nimesikia neno lako, lakini mimi nina choyo au nina wizi. Pale nyumbani kukuwekwa kitu, mimi huwa nachukua na simuombi mama. Kwa hivyo Yesu nisamehe. Unaacha ile tabia. Vile ukiacha ile, uchukue ile hatua ya kuacha tu tayari. Mungu anasema huyu mwanangu ameamua kuacha, na yeye anakusamehe. Na unasonga mbele, unasonga mbele, unasonga mbele. Haleluya.
Amina.
Huwa inapendeza hiyo. Maanake tunaishi kwa neno hili. Neno tunakuja kunapata neno linatuchonga. Linatuchonga. Unarekebishwa, unarekebishwa mpaka ile siku ya mwisho ya kuondoka hapa duniani. Uwe umekamilika, unaenda ukiwa sawa kabisa. Unaenda kupokelewa na Yesu Kristo, unaenda kuishi maisha mazuri ya raha.
Amina.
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 Kila mmoja anafurahi, anataka kwenda keti pamoja na Yesu.
Ndiyo.
Tusifanye kusikia eti kuna Yesu, tufanye bidii nyinyi na mimi ili tupate kwenda kumuona uso kwa uso.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Si tukamuone Yesu jamani venye anakaa, au tutafanya kuambiwa tu kwamba kuna Yesu Kristo anaokoa, anaweza, ni mzuri. Sasa si tufanye bidii ili tukaweze kumuona uso kwa uso, tumuone jinsi alivyo na yeye atuone. Yeye lakini anatujua. Haleluya. Yeye anatujua na anatuona, lakini sisi hatumuoni.
Amina.
Kumuona kwake ni matendo yake. Vile tukilala, tukiamka, tunajua Yesu yuko pamoja nasi. Ametupatia uhai tena. Maanake kulala kuamka si jambo la kawaida, inagharimu neema ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haya, niambieni, nataka mnikumbushe sasa. Kitabu cha kwanza nimesoma kitabu gani hapa?
Mathayo mlango wa 20. Mathayo mlango wa 7 mstari wa 20.
Tafakarini, tafakarini ndio muongee. Mathayo
Mathayo mlango wa 7 mstari wa 21.
Mlango wa
ikawa inasemaje hiyo Mathayo?
Si kila mtu asemaye Bwana Bwana ataingia
bali atendaye mapenzi ya Bwana.
Ila ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Usisome, nataka muongee. Mathayo mtakatifu mlango wa 7 fungu la 21 linasema nini?
Si kila mtu asemaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali yeye afanyaye mapenzi ya Bwana ndiyo atakaouona ufalme wa mbinguni.
Ndio. Bali ni kina nani hao? Bali ni wale wafanyao.
Wale mapenzi ya Mungu ndiyo atakaouona ufalme wa mbinguni.
Ndio. Hebu jipigieni makofi. Sasa ninashukuru Mungu kwa sababu nyinyi ni watoto wazuri, ni watoto mnaoshika maandiko. Sasa hayo nataka muyaweke kwa ile akiba, ile akili mnayajaza kabisa.
Regea. Mwalimu ruhusa.
Hata ukilala unaota hiyo Mathayo 7:21.
Toka wewe, ingia ndani.
Sasa ukilala unaota kabisa, hata Mungu atafurahikia, anasema hata mwanangu amelala lakini yuko shuleni.
Ingieni ndani. Nani?
Sasa unakuwa hai katika roho, usife katika, maanake kuna ule usingizi wa rohoni wa kuwa unalala hata huoti mambo ya kanisani.
Ingia.
Wache mguu wako
Ukilala waenda.
Utaambia mtumishi.
aende.
Lakini sasa kama unaweza ukalala na ukakariri hizo vifungu kwa wewe mtoto, basi Mungu akubariki. Na hiyo inapendeza tena, pendeni kuwa hivyo, muwe macho katika roho.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Mnayoyafundishwa hapa.
Kwa ndoto. Hayo sasa itakuwa inaonyesha mnaendelea vizuri.
Amina. Kwa jina la Yesu.
Kabisa. Na Warumi naye, Warumi ngapi tumesoma?
Warumi mlango wa 2 mstari wa 13.
Mnasema
Watendao
kwa sababu
kwa sababu
sio wale wasikiao
wala.
sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki.
Amina.
Watahesabiwa nini?
Haki.
Wale wanaotenda neno la Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Manake tumewekwa ni kuweza tunaambiwa uzima wa mwanadamu unatokana wapi? Uzima wako na wangu unapatikana wapi?
Mbinguni.
Uzima wa mwanadamu unapatikana wapi?
Mbinguni.
Uzima wa mwanadamu unapatikana kutoka neno. Neno ndiyo uzima. Neno ndiyo linampa mwanadamu uzima. Haleluya. Maanake ukilishika hili neno, ukilifanyia kazi, unao uzima.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Ndio kaambiwa basi ukilishika hilo neno na kulifanyia kazi, utafanyaje? Utarithi. Utapata ile nafasi na wewe ingia katika ufalme wa mbingu.
Wa mbinguni.
Kwa hivyo hili neno ndio uzima wetu. Kwa hivyo hili neno tulisikie na tulifanyie kazi.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Inapendeza. Mwenye swali? Nauliza kama kuna swali lolote.
Amna.
Hakuna swali lolote.
Amna.
Mmezishika kabisa. Kwa hivyo kuanzia leo mtakuwa mkifanya haki. Mtakuwa mkilifanya kazi la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Hamtakuwa warongo tena. Hamtakuwa wachoyo. Mtakuwa mkisaidia wazazi wenu, mkiwaheshimu.
Ndiyo. Ndiyo.
Amina.
Amina.
Jipigieni makofi.
Amina.
Hiyo inapendeza kabisa. Mbarikiwe na Yesu Kristo, azidi kuwatia nguvu, azidi kuwanemesha katika safari hii ya imani. Maana naambiwa neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu lina nguvu. Tusiwe wasiotenda kazi, tusiwe watu ambao hawalitendei kazi lile neno. Kwa hivyo hakikisha ya kwamba wewe umefundishwa mambo ya urongo, uachane na urongo. Usiwe mtu wa kudanganya danganya. Ninawaomba kwa rehema za Yesu, usiwe mtu wa kudanganya danganya.
Amina.
Itafikia mahali ya kwamba Yesu aseme sikujui. Sasa ukiambiwa sikujui, ondoka mwenye dhambi, utakuwa si umeingia hasara wewe.
Ndiyo.
Hutaki kumtii mzazi wako, hutaki kumheshimu mzazi wako. Unaelekea wapi? Itakuwa ni makosa.
Ndiyo.
Unachukua chukua vitu pale nyumbani, ukiulizwa wewe unaruka. Mwenzako akikosea, badala ya umsamehe unampiga. Hiyo haifai.
Amina.
Amina. Kwa hivyo haya mambo madogo, mnaona mambo madogo madogo, lakini haya ndio yanaweza kukuzuia wewe na mimi tusipate kuingia katika ule ufalme wa mbingu.
Amina. Ndiyo.
Kwa sababu kutakuwa kuna mlango umefungwa pale.
Amina.
Utaangaliwa kweli, Dibora alikuwa kweli mwaminifu, hakosi kwa ibada, anahudumu hivi na hivi, lakini akiangalia ndani yangu kuna chembe chembe ya urongo. Anasema Dibora sikujui, baki hapa. Elina sikujui, baki hapa. Amina. Karibu. Umechelewa mtumishi. Karibu. Kwa hivyo neno la Yesu Kristo ni zuri, maana likija limekuja kutunoa, limekuja kututakasa, tuwe na ile misingi, tuonyeshe mabadiliko kule kwa familia zetu, wazazi wetu, ndugu zetu. Hata mtu akikuangalia hata kwa jirani ajue kweli huyu mtoto ameokoka, kweli huyu mtoto anamjua Mungu, kwa sababu ya tabia zako, kwa sababu ya mienendo yako. Na huyu mtoto si muongo.
Amina. Amina.
Karibu. Karibu.
Amina.
Kaeni pale.
Kwa hivyo mambo ni hayo venye nimeueleza, na nyinyi ambao mmechelewa mjitahidi muambie wazazi wenu wawatayarishe ili mfike mapema, muanze vizuri na wenzenu, muende vizuri.
Wenzenu.
Tumejifundisha mambo mazuri mazuri hapa ya kwamba tufanye mapenzi ya Mungu ili tukaweze kumuona Mungu. Tuache mambo ya hila, chokochoko, ujanja ujanja. Tuachane na hasira hasira, chuki hizi, uongo. Tukaweze kuenenda katika njia zinazompendeza Mungu. Hayo maneno ambayo huwa mnahubiriwa mahali hapa, msiachilie hivyo.
Amina.
Mshike neno la Yesu Kristo. Hili neno ndilo limebeba ule uzima wako na uzima wangu mimi.
Amina. Amina.
Na wewe jibidishe, mtumishi wa Yesu, usichelewe. Jitie nguvu. Haya mafundisho ni mazuri, maana mnakukulia tayari ule msingi. Hata ukimwona mtu amepanda kitendo unajua huyu
Mwalimu naomba kuingia.
karibu. Keti kiti yenu. Haya, kama msemege mmege hapa, wenyewe tushamaliza. Kwa hivyo ni kuwakumbusha tu wenye ambao mmekuja kuchelewa, mjitahidi mwe mnakuja mapema. Shike neno, mwe watu wa kuheshimu watu nyumbani, hata njiani ukiona mtu namsalimia, hata kama si mamako, nyamaza na yeye. Hata mimi nao pia tabia hiyo naiona, waombee. Wewe si umemsalimia shikamoo au habari ya asubuhi, amenyamaza, pita nenda zako. Hata mimi hiyo hali naipata, usalimie mtu akunyamazia, lakini mimi nikimuona namsalimia, anakuangalia, maanake anashangaa, maanake watoto wengi hawasalimii.
Tena nakuangalia.
Sasa anashindwa, kwani huyu ni wa wapi? Anajua tayari huyu mtoto ni mtu mwenye heshima. Hebu jipigieni makofi. Alafu nasema msiwasalimie, wasalimieni. Akikunyamazia msalimie kesho. Hiyo basi ndio kazi. Hata mimi naipata hiyo changamoto hiyo. Usalimie mtu
Angalia juu mpaka chini.
anakuangalia kabisa.
Anakuangalia juu mpaka chini huyu yote.
Lakini sasa mtu wa Mungu hulipizi baba. Mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu unayeitwa kwa jina la Yesu hulipizi. Kesho msalimie tena. Utaendelea kumsalimia, mwisho anasema huyu mtoto naye anajua huyu mtoto amefundishwa nidhamu. Kwa akili hata kwambia, lakini atajua huyu mtoto, atajua huyu mtoto si yule mtoto wa kawaida. Mwanzo wenyewe mkionekana vile mnavyovaa, hamsongi nywele, tayari hao wanajua tayari hawa si watoto wa kawaida. Hao wenyewe mioyoni mwao wanawapatia ile heshima kwamba huyu mtoto si wa kawaida. Maana siku hizi hata watu wakubwa wenyewe hasalimii mtu. Msalimia na kunyamazia. Sasa mtu wa Mungu utafanyaje? Akikunyamazia leo, ukimwona kesho msalimie. Labda akikwambia kwamba wewe ukiniona sitaki unisalimie, muache. Sasa muache. Muache. Lakini kuna watu ambao huwa wana hasira hata pale nyumbani, majirani huwa kuna changamoto zenye unazipata. Mtu anaamka tayari amefura. Kuja teta na yeye, kuja mkosea jambo lolote, anakunyamazia, amekuona hapo nje na hata kusalimia. Lakini mimi kesho nikikuona nakusalimia, naendelea kumsalimia na kumwambia Mungu muguse. Haelewi, muguse. Mnafanya nini nyinyi mnajiingiza mavumbi? Joseph. Sasa mimi huwa ninaomba, namwambia Mungu waguse, muondolee ile mizigo, manake huwa wanabeba mizigo. Muondolee mizigo, mtakase. Mpatie moyo wa upendo. Sasa namuona kesho kesho kuta na yeye anaanza kusalimia tena, shinda yeye Mungu ni waajabu. Na ni waajabu kweli. Tukahama kule mahali tumeingia kule mahali kwenye tumeenda kwengine nyumba nyingine. Mambo ni yale yale. Namwambia Mungu waguse. Mimi hapa ulinileta hapa, ulikuwa na sababu. Nataka tuishi kwa amani hapa kwa hii plot. Tuishi kwa upendo, kila mmoja ahesabu mwenzake kwamba ni bora kuliko nafsi yake. Ukimwona mwenzako umuone kama umeona ndugu yako, umpende. Sasa kama tuko hapa hakusalimii, sasa inamaanisha nini?
Na sasa tuko sote hapa kama ndugu. Je, ukipatikana na jambo lolote utataka mtu kama mimi? Na niko hapa. Sasa Mungu, hii tabia sitaki, watakase hawa watu wako. Jana niko na watu wengine wananisalimia. Nikasema Mungu shukuriwe. Nazidi kuwatakasa. Wawe free. Wakiona mtu yote hata njiani usalimie, kwa sababu hata Mathayo mtakatifu hapa. Mathayo mtakatifu anaongea kitu hapa. Mathayo hapa 5:46 inasema, maana mkiwapenda wawapendao ninyi mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao wanafanya hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hayo? Si mmesikia wenyewe? Haleluya. Neno hapa liko hapa. Mathayo 5:46 hapa. Anaanza kusema ya kwamba maana mkiwapenda wawapendao ninyi mwapata thawabu gani? Twapendana sisi eti tumeokoka sisi, twapendana sisi tayari, wale wengine tunawachukia. Si ni dhambi hii? Kwa nini umchukie? Kama yeye mwenyewe anawapenda wote, ni mvua anaipeana, ni uhai anapeana, hajali huyu ni mchawi, hajali huyu ni mwizi, kila mmoja anampatia. Ni kwa nini wewe usimpende hata yule adui yako? Kwa hivyo tukawapenda hata hawa maadui zetu na tuwaombee kwa Mungu Yesu Kristo awasaidie, maana wengine wamefungwa. Usione mtu amejawa na mahasira, akiona mtu ako na kiburi na yeye amefungwa, ako na nguvu chafu ndani yake. Ndiposa ukimwona mwenzako umemkasirikia, ukimwona mwenzako hutaki kumsalimia. Kuna kitu ambacho kiko ndani yake, anataka maombi, anataka damu ya Yesu Kristo ikaweze kumtakasa. Haya, 47 inasema tena mkiwaamkia ndugu zenu tu. Kwa hivyo hapa inamaanisha ya kwamba sisi kwa sisi tayari tusalimiane. Amina. Wacheni story. Ninaongea na nyinyi. Ninaongea na nani hapa?
Na sisi.
Mbona muongea story zenu huko?
Tulikuwa tuangalie hicho
Mwangalie hicho kifungu. Mathayo Mtakatifu 5 hiyo 47, 47. 46 hapo, wapendeni mahadui zenu. Manake anasema Mungu kama tunapendana mimi na wewe, Mimi nakupenda wewe Vale, alafu yule pale jirani yangu simpendi, anasema tunapata thawabu gani? Maanake kama yeye mwenyewe anapenda kila mtu, kwa nini wewe na mimi tufanye ubaguzi? Haleluya!
Amina.
Sasa haimpendezi. Anasema mtapata thawabu gani kama tutapendana sisi wenyewe? Kama ni kusaidiana, tutasaidiana sisi watu wa kuokoka, wale wengine hatuwezi kuwasaidia, hatuendi mahali popote. Haleluya.
Amina.
Sasa hapo 47 tena anasema tena mkiwaamkia ndugu zenu tu mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hayo? Sasa wale watu wa mataifa wenye hawamjui Mungu, hao ndio huwa wanabagua, huyu simjui, huyu si kabila langu, huyu sijui ni nini. Sasa anasalimia yule mtu anayemjua peke yake. Amina. Yule ambaye hamjui hamsalimii na hataki kujua, kwa sababu huyu ni mtu wa mataifa, ni mtu ambaye hana haki, hana Mungu ndani yake.
Yake.
Anapenda ubaguzi, maanake huko ni kubagua.
Anapendelea huyu, anamsalimia, na kama kusaidia anamsaidia huyu, maanake yeye naye akishikika na shida anasaidiwa, ambao sivyo kimungu, sivyo, na Mungu hataki hivyo. Haleluya. Mmesikia wenyewe kwamba hizo salamu. Kwa hivyo msiwe hizo salamu zenu mnazipeana kwa wazazi wenu na kwa ndugu zenu wa Kristo. Hata wale wengine mpatie shikamoo, ataitika, hataitika, hiyo si yako. Haleluya. Bora wewe umefanya yanayompendeza Mungu. Salimia tu. Salamu ni nzuri sana. Maana unaweza kupita pale unajifanya umjuaji, unapita tu mbele za watu, umeona wamama pale unapita, hutaki hata kuwasa. Mara nafungua hapo naanguka hapo mpaka miguu juu. Umeanguka mpaka miguu juu, mayo wataka msaada. Na wewe huku wasema tena si huyu mtoto amepita sasa hivi, hata hakusalimia. Sasa hii ameanguka anataka kusaidiwa. Sasa kuna wengine wale wanayo neema watakuja wakushika mkono. Haya, amuka basi, ni wapi umeumia baba? Ni wapi umeamua? Pole, pole. Lakini wameanza kuongea kwamba hakusalimia. Kwa hivyo hizi salamu ni nzuri. Peana. Ataitika ni sawa, hataitika. Achana naye. Wewe peana shikamoo. Shikamoo baba, shikamoo auntie, shikamoo mama, shikamoo dadi. Asubuhi ukiamka salimia babako, salimia mamako, salimia ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya leo, unasalimia majirani zako, umemwona nje, msalimie. Sasa unakuwa mtoto mzuri, yani hata Mungu sijui utapendwa vipi na Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo mmekuja na jambo lingine zuri ya kwamba siwezi kuwaambia kwamba msiwasalimie. Ile siku akikwambia kwamba wewe mtoto kuanzia leo sitaki salamu zako, sasa muache, wewe muombee tu Mungu kwamba amsaidie. Lakini hiyo changamoto watoto wangu mnaipata, hata mimi nami ninaipata. Haleluya. Yaani mtu namsalimia ni kana kwamba mmelala nyote, na kumbe hamjalala nyote, hakujui ile salamu tu. Yeye amenuna tayari. Sasa wana mambo yao hao ambayo yamewafunga. Kwa sababu ukiwa wewe uko sawa na uko na haki, huwezi mtu akakupatia salamu tu ukanyamazia. Kwani ukisema amina au ni nzuri utafanyaje? Hujapunguza wala hujazidisha. Amina. Amina.
Amina.
Tuko sote. Nyinyi ni watoto wazuri, nawapenda maana mnashika maandiko na mnashika neno la Yesu Kristo. Muendelee hivyo hivyo. Ninawaombea sana, muwe na misingi mizuri, mkulie wokovu. Msio watu wa kutamani. Mkiona wale majirani zenu watoto wanafanya vitendo, mnatamani tu pengine hata mvae kama hao, muwe na tabia hizo za kupigana pigana kama hao. Hapana, msitamani. Waache, fanyeni yale mapenzi ya Mungu, wale muwafute nyinyi, wamuige nyinyi. Haleluya. Si mlisikia ushuhuda juzi watoto wa mwendo wenu. Sasa ni nyinyi wao, nyinyi muwavute, lakini sitaki nyinyi mvutoni wao. Mfanye yale wanayoyafanya ya kutukana tukana watu tu ovyo ovyo, hawasalimii watu. Ile ni show mbaya. Ile ni show mbaya. Muwe watoto mnasaidia watu, mnasaidia wazazi wenu. Anasema hata mimi natamani mtoto wangu kama angekuwa kama mtoto wa fulani. Natamani kama angekuwa mtoto fulani. Ameona nini? Sasa kama huyo anafurahishwa na venye unafanya, je, Yesu wako ni mara ngapi? Hadi mpigeni makofi Yesu Kristo. Sasa kama mtakuwa mnaenenda katika hizo tabia na mienendo, basi mtaqualify. Hata siku ya mwisho hiyo mtakuwa mmejitakasa, mnaenenda vizuri, mmepata misingi, mnafanya huduma vizuri, hamnung'uniki, hamlalamiki. Sasa siku hiyo ya mwisho basi ya hukumu mtapata nafasi na mtaingia katika ufalme wa mbinguni bila shida yoyote. Maanake mtakuwa mmetakaswa, neno limewatakasa, mmesafishika, mmekuwa safi. Amina. Amina.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Muko pamoja na mimi? Muko pamoja na mimi? Niambie Manu. Niambie nimesoma nini hapo?
Usikanyage.
Manu, wewe ndio umekuja kuchelewa. Pole. Kesho jitahidi mwambie mama tayarishe mapema.
Simanu. Jose.
Jose. Na mumeandika kwa vitabu vyenu. Hayo mafundisho mumeandika wenye vitabu. Si uandike, unafanya nini?
Ana kalamu. Sasa ndo asema sina.
Huna kalamu.
Mwenye kalamu amsaidie huyu andike.
Hajui kuandika.
Eh?
Amesema hajui kuandika.
Ezekiel, unaenda shule? Hamjafundishwa kuandika? Eh? Sasa mbona unasema hujui? Eh? Nyinyi wakubwa huko si mmeandika? Haleluya.
Huyu hajaandika, hajaandika, hajaandika.
Kina Vale mmeandika, Elina mmeandika. Mmeandika. Wacha cheka we mama, Jumapili tutapatana hapa. Mungu akitusaidia tukutana tena.
Mama.
Hapa mwanzo ni maswali. Ndio tusonge na mbele. Tusonge na mbele. Haleluya. Haya, tuingie kwa usafi. Wangapi wako kupiga mswaki meno? Wangapi wako kupiga mswaki? Kucha? Dadi wewe, dadi wewe, dadi. Hebu kucha unanionyesha nini? Hata ana haya, angalia ana haya. Samson vipi huyu anko? Eh?
Hasemi yeye.
Hasemi. Sasa leo umvamie after service, umvamie, umkate. Dorcas, unajua ukiweka kucha hivi zinaingia uchafu. Alafu ule uchafu ukikula chakula, ule uchafu unatoka unaingia kwa ile chakula. Alafu una meza. Alafu mara tumbo ya niuma, sijui nini sijui nini, ni ule uchafu unaokula. Sasa hatutaki muwe na kucha hizi, kucha si nzuri, ni mbaya. Tena hizi kucha zinagwara. Haleluya. Haleluya. Hata za kuwa namshika mwenzako hivi, huna ile nia ya kwamba umuchane na hizo kucha zako, lakini kwa sababu kucha ziko mbele mbele, unamfanya hivi, unamdunga. Yana sasa unanifanyaje huku? Kumbe ni hizo kucha, si makusudi, lakini kucha ndefu. Tukate hizi kucha zetu, hizi hata za miguuni, tukate tuwe watoto wazuri.
Oni hizi, oni.
Hebu nione mama huyu.
Si hivyo.
Huyu basi hana kabisa huyu. Wow. Wow.
Hizi zangu. Ticha huyo hajamwangalia.
Huyu basi mko sawa. Jumapili ijayo Mungu akitusaidia nyinyi wawili. Na macho yangu yako kwenu. Mbona hawayaendi?
Kucha zangu, kucha yangu ni moja. Kucha yangu ni moja. Kucha zote ni mimi sina kucha.
Watumishi wako sawa.
Kucha yangu ni kucha hii.
Watumishi wako sawa.
Kucha yangu ni na hii hapa. Kucha yangu ni
Amina. Na wewe Yusufu wangu. Nakwambia mama akate. Dada kukate. Ndio.
Ametoa Yusufu Ametoa Yusufu
Na wewe. Na meno nayo. Ulimi.
Tone la maji la kuangukia angalia kule maji.
Naona hiyo mmeshika. Au ni nani mwenye hakusugua asubuhi?
Ni mafuta samaki.
Na mmechana vizuri, watoto wazuri. Mbarikiwe kabisa.
Mafuta.
Mko sawa kabisa nyinyi watoto. Mimi namshukuru Mungu venye tunaendelea. Nasema Yesu awatie nguvu, azidi kuwabariki, azidi kuwatenda mema. Lakini pia mzingatie usafi.
Walimu hapa.
Huyu Yesu wetu anapenda usafi wa rohoni pia na mwili. Mwili nao pia uwe msafi, uoge vizuri, jipake mafuta, piga mswaki wako, ulimi sugua, kucha zako nakata.
Walimu hapa ngijishika.
Shetani huwa anapenda kufunga makucha. Anapenda kukaa na yale makucha yale kudaradara watu. Kwa hivyo msiwe watu wa kufunga funga makucha, si vizuri, si picha nzuri. Haleluya. Haleluya watumishi. Mimi namshukuru Mungu kwa hayo ambayo tumejifundisha. Wacha tu Yesu azidi kuwatia nguvu watoto, msimame na muendelee kuwa watendaji wa neno ili tukaweze kurithi ule uzima wa milele. Haleluya. Nasema Yesu Kristo awabariki sana na azidi kuwatendea mema. Amina.
Amina.
Haya, tusimame tuseme sala ya Bwana. Mathayo 6:9 inasema, Mathayo
Mathayo mlango wa 6 mstari wa 9 inasema, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
ndio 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 ndio
Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi Na hata milele. Amina.
Amina. Vale tufungie kwa maombi na Yesu akubariki. Fungeni macho Vale akiomba.
Baba wa uzima, tazama naja mbele zako masaa na majira kama haya. Nasema asante kwa masaa na majira kama haya kutuweka hai.
Asante Yesu.
Yesu Kristo, tazama nanyenyekea mbele zako.
Ndio Bwana.
Wacha yale yote tuliyofundishwa na mtumishi wako, wacha Bwana akakae katika akili zetu, kila roho zote zinazotumwa na kujituma katika ndani yetu Yesu Kristo, wacha ukaondoe na kusambaratisha.
Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ondoa.
Tazama neno lako Bwana Yesu Kristo, wacha Bwana yale tuliyofundishwa, wacha Bwana ikaondoe kila roho zote za hila ndani yetu.
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Ondoa kila roho zote za kukosa kutii, ondoa kila roho zote za hasira, ondoa kila roho zote za chuki, ondoa kila roho zote za kunung'unika ndani yetu.
Ondoa. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Yesu, tujaze roho ya upole, tujaze roho ya hekima, tujaze roho ya utiifu ndani yetu, na tujaze roho ya kukutafuta wewe kwa roho na kweli, maana hakuna mwingine kama wewe.
Jaza. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Asante Yesu. Ndio Bwana.
Tunasema asante kwa masaa na majira kama haya.
Asante Yesu.
Wacha neno lako Bwana likakae ndani yetu, nasi tukakae ndani yako Bwana, maana hakuna mwingine kama wewe.
Ndio Bwana. Asante.
Lifunge neno lako ndani yetu, lifunge neno
Funga.
Bonga.
lako ndani yetu, maana hakuna
Funga.
Bonga.
mwingine kama wewe.
Ndio Bwana.
Tunasema ni asante.
Asante